Na mtazamaji, kama kutazama sasa hivi hapa niko na moja ya watu mashuhuri kabisa katika uchambuzi wa masuala ya sanaa hapa Tanzania. Mimi naweza kumuita hivyo pia, lakini pia ni mtangazaji anaitwa Skywalker. Mimi nakufahamu kama hivyo ama Fredrick Bundala. Basi inakuwaje?
Safi kabisa, kwema.
Kwema kabisa. Bwana, leo umekuja kwenye miaka 10 ya Aslay. Pengine karibu wako na Aslay uko vipi sasa?
Actually niliitwa na Clouds kwa ajili ya leo tarehe 21 kidunia ni siku ya muziki duniani. Kwa hiyo walikuwa na session ambao mimi Aslay nikiwa pili tulikuwa miongoni mwa jopo katika round table ya Clouds XXL. Yeah.
Pengine kwenye hili sasa, kipi ambacho mkajaribu kideliver labda kwa walaji wenyewe, labda kwa watoto?
Yeah, tulikuwa tunaongelea safari ya muziki mpaka sasa hivi imefikia wapi, ambayo of course ni kwamba muziki umekuwa ukilinganisha na miaka ya 90 ulikoanzia, na namna ambavyo sasa hivi muziki umekuwa ajira kwa wasanii, kwamba watu wanaishi, watu wanaajiri, mameneja, ma DJ, wapiga picha, social media managers na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumeangalia ukuaji wa muziki na mabadiliko makubwa ambayo chanya ambayo tunayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni mazungumzo ya kuangalia namna ambavyo Bongo Flava imekuwa kwa kipindi chote cha takriban miongo miwili sasa.
Okay, sawa. Katika hilo kwenye kukua kwa Bongo Flava, juzi tumeona Grammy umeuongeza mziki wa Bongo Flava pia kwenye nomination. Kama mtu ambaye unafahamu mziki wa Bongo Flava pia, hii inazungumza nini hasa?
Ni jambo zuri kwa sababu at least sasa hivi tuna nafasi vile vile wa Tanzania kwenye tuzo za Grammy ambazo ndio waga ni kama kilele cha mafanikio ya mwanamuziki duniani kote. Msanii ambaye ameshinda Grammy huwa anatofautishwa na wasanii wengine, au sio? Hata kutajwa tu pia ni heshima. Kwa hiyo kwa kipindi kirefu kulikuwa kuna tuzo nadhani mbili ambazo tulikuwa tunaziwania sisi huku, ambazo mara nyingi zilikuwa zinajumuisha mabara yote kama ile World Music na World Performance ambayo ilikuwa ni kwa sababu Grammy ni wa Marekani, sio? Kwa hiyo kulikuwa kuna vipengele viwili vya dunia. Kwa hiyo mle tulikuwa tunashindana na Wachina, Wahindi, wa Brazil, kila mmoja, au sio? Yes. Kwa hiyo kwa sasa hiki kipengele ambacho kimeongezwa basically specifically kwa ajili ya Afrika, maana yake ni kwamba chances zimeongezeka, sio? Kwa hiyo sasa hivi Mkenya, Mtanzania, Mburundi, mtu yoyote ana nafasi ya kuweza kutajwa, kwa sababu kutajwa nafasi ni tano. Kwa hiyo kwa nafasi tano ni nyingi sana kwa Afrika. Kwa hiyo tuzo hizi zipo kwa muda mrefu na zitakuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana siku moja tukapata nominee kutoka Tanzania na panapo majaliwa tukapata mshindi kabisa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa maana ya Grammy kuitambua muziki na kuutaja kabisa pale Bongo Flava ni miongoni mwa nyimbo ambazo zitakuwepo kwenye hiyo category. Kwa hiyo ni kitu kizuri na wasanii sasa wajipange kuweza kuendana na vigezo vya Grammy ili at least kuwe na chance ya wao pia.
Kwenye hili nimejaribu kufuatilia pia kuanzia kwa mashabiki, ma distributors wengi ambao wanahusika na masuala ya muziki pia, wengi wanajaribu kumtaja Diamond. Hata pia kuna baadhi ya waandaaji kule ambao wanahusika pia, wengi wanamtaja Diamond. Kwa nini anatajwa Diamond hasa kwenye hili?
Well, Diamond anatajwa kwa sababu kwanza ndio msanii mkubwa, ndio kielelezo cha mafanikio ya muziki wa Bongo Flava, kwamba yeye kuna level ambazo amezifikia ambazo msanii yeyote Tanzania hajawahi kuzifikia kwa maana ya mafanikio. Lakini pia anatajwa kwa sababu kwenye huu mchakato 2020 alikuwa miongoni mwa watu waliofunga safari kwenda kuzungumza na Grammy. Aliongozana na watu wawili ambao ni mapromota maarufu Ligate pamoja na DMK. Kwa hiyo katika zile picha kuna picha zilipigwa, alikuwa na jamaa anaitwa Fuentes ambaye ni kipindi hicho alikuwa ni mtu anayesimamia kitengo cha muziki wa dunia katika tuzo za Grammy. Kwa hiyo anatajwa kwa sababu hiyo, lakini haimaanishi kwamba kutajwa kwa Diamond kwamba ndio pekee mwenye chance ya kuja kutajwa labda mbeleni kwenye tuzo. Hapana, sababu hizi tuzo haziangalii ukubwa wa msanii, zinaangalia vigezo vingi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kwamba siku moja Tanzania ikipata nomination, unaweza ukakuta msanii atakayetajwa hatumfahamu kabisa au hana jina hilo au tofauti. Kwa hiyo yeye kutajwa ni kwa sababu tu ni msanii mkubwa na hiyo connection ya kwamba alikuwepo kwenye hizo hayo mazungumzo, lakini haimaanishi kwamba ndio mtu pekee mwenye nafasi ya kuja kutajwa mbele ya safari.
Speaking of Diamond pia hapo hapo watu kuna juzi uliibuka mjadala, watu wakawa wanasema kwamba jamaa sasa hivi mziki wake kama umeshuka hivi tofauti na miaka ya nyuma, hapa tulikuwa tumeona sana huko kwenye BET, tulikuwa tunamuona ana challenge na watu kama kina Burna Boy. Sasa hivi watu wanasema Burna Boy yuko mbali sana, hata kwenye reality tu ukitazama watu wanasema Burna yuko mbali sana sasa hivi. Pengine uko pamoja na wale watu ambao wanasema kwamba Diamond sasa hivi kuna namna fulani amedrop kwenye mziki wake.
Yeah, kimuziki ni kweli, ni wazi kwamba sio kama zamani, yani hana kitu cha kutisha ambacho amekifanya recently, ukiachilia mbali tu EP yake ya 4, ukimtoa Ali ni wadogo zake, sio? Kwa hiyo kwake yeye binafsi apende asipende, atashindanishwa, atawekwa kwenye mizani, lakini yeye kama Diamond focus yake naamini ni hivyo pia iwe kwa ajili ya kuangalia ambavyo anaweza kwenda level moja na wasanii wakubwa ambao wapo kwenye labda tuseme top 20 ya wasanii wakubwa Afrika, yeye pia yumo, so aangalie zaidi wale. I think ya Marekani ilikuwa kawaida, ni bado tuna changamoto kule. Tumekuwa hata kama akiwa katika zile venue alizokuwa anajaza bado ni ndogo ukilinganisha na wenzetu, so bado tuna safari kubwa, lakini nimeona ya Australia imefanikiwa sana. I think Australia ni sehemu ambayo wanatukubali sana. Nakumbuka hata Diamond vile vile Australia ilikuwa ni full packed. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa imefanikiwa na naamini kwamba yeye pia amejifunza vitu vingi next time, kwa sababu ukilinganisha na ile iliyopita, hii imefanikiwa zaidi. Kwa hiyo naamini itakayokuja tena ya tatu itakuwa na mafanikio zaidi. So far so good, amefanya kazi nzuri.
Yaani umeua Bongo Flava.
Unajua kuna wakati nilikuwa na chukia sana kuona kinachoendelea, lakini at the end of the day inabidi tukubaliane na uhalisia, sababu ukiangalia hizi nyimbo ambazo za mapiano zimetoka za wasanii zimewapa maisha sana, au sio? Msanii kama Chino kwa mfano leo hii amekuwa ni msanii anayefanya show kuliko wasanii wengi wakubwa wa zamani, na yeye ni kwa sababu ni mtu aliyezaliwa katika kizazi cha mapiano na ni mziki wake ni wa aina hiyo. Kwa hiyo as long as it makes money kwao na ni mziki wetu, wanasema mtoto akinyea mkono wako usiukate. Hawa ni wasanii wetu. Kwa hiyo tunazifurahia hizo nyimbo zao, japo tunakuwa tunasikiliza kwa guilty, kwa kuona kama I wish ingekuwa ni muziki ambao ni asili yetu, lakini mwisho wa siku itazoeleka na pengine hii itakuwa ni wave tu, baadaye itakuja ipotee. Na sasa hivi tunavyoenda, hata ya mapiano ambao wengine wanaitengeneza kama kina Marioo imechakachuliwa kidogo. Kwa hiyo kuna uswahili ndani yake. Ukimsikia Mbosso ameweka ubongo flavor na ule uimbaji wake. Kwa hiyo nadhani ndo muziki una evolve hivyo. Hata kama tukipiga vita ndo hivyo imeshatokea, ndo muziki unaopendwa hapa nyumbani kwenye maklabu watu wanaenjoy. At the end of the day inabidi tukubaliane na ukweli kwamba mapiano imependwa na imejichanganya na bongo flavor tunayojua.
Kuna siku nilikuona kwenye kituo chako pia simulizi pale, shout out sana kwa kile ambacho mnachokifanya.
Yeah.
Mlifanya ni recap ile nikaita, mnaita hivyo. Mlizungumzia kuhusu Lavalava kupotea. Why amekuwa ni kimya sana. Amerudi lakini sijaona hata mkisema amerudi na nini. Pengine labda kurudi kwake, labda umeonaje comeback yake?
Actually ni comeback ya kawaida. Wasanii wengi wakikaa kimya wanakujaga na kishindo fulani kama Darassa, na muda anakaaga, anakuja na tour, anakuja na album, anakuja na double release, lakini yeye comeback yake imekuwa ya single moja, ni kawaida, it's not even shocking, si ndio? Lakini uzuri yeye ana talent na naamini kwamba kama akiendelea kuwa na njaa ya kufanya muziki atafanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine tunatakiwa kuwa tunawaambia ukweli wasanii, japokuwa labda anaweza akajisikia vibaya ama ukweli unauma, lakini mwisho wa siku ni kwamba ukweli unamsaidia zaidi. Labda angalie pia changamoto alionayo hapo, kwa sababu yeye kwenye orodha ya wasanii wa WCB yeye ndio amekuwa ana perform vibaya in terms of numbers, influence na vitu kama hivyo. Kwa hiyo chance anayo aendeleze hiyo njia yake, labda kama ni swala la kimanagement sasa ambalo liko juu ya uwezo wake, lakini otherwise ni mwanamuziki mzuri, very talented, pamoja sana.
Nashukuru sana wakati wako. Lolote leo natamani kuzungumza na Watanzania.
Well, cha msingi ni kwamba nashukuru kwa support, kwa sababu naamini kwamba interview hii itaangaliwa na watu ambao wametusupport kupitia SNS. Asante kwa support yako, naendelea kuwa shabiki mzuri wa tunachokifanya, na bila wewe tusingefika hapa. Asante sana. Yeah, man.